Africans anaibuka kidedea Stephane Aziz Ki mabao 3-0. Katika upande wa comment booth, hivi nimeipatia ile comment booth.
Commentary booth uko sawa kijana?
Comment booth alikuwepo Baraka Addison Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari ya Itete. Mimi naitwa Jadu, anayekupa picha ni Wilvin Chains. Tuzungumze naye atuambie kwa kile ambacho amekiona. Boss, kwema?
Kwema kabisa.
Upo vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Umelishuhudia kabumbu la dabi ya Dar es Salaam na kulitangaza.
Sio kulishuhudia tu na kutangaza soka bora kabisa, mechi nzuri, mechi ya viwango, na kila aliyetazama kwenye television, matarajio yangu ni kwamba ameenjoy kuona mechi kubwa, yaani tunasema heavyweight clash, ni derby ya Dar es Salaam, na imesadifu kwamba ligi ya Tanzania ina kabumbu maridadi, kabumbu nzuri ambayo unaweza ukashuhudia mechi muda wote roho mkononi. Unaona mambo hayaeleweki. Ilikuwa ni clash nzuri sana, battle kali wachezaji kwa wachezaji, battle kali ya idara za uwanjani, midfield, ukiangalia defense, lakini wachezaji wametoa kilicho bora kwa timu zote mbili. Imedeserve kuwa derby ya Dar es Salaam, na hii ni miongoni mwa timu, yani mwa mechi bora nafikiri msimu huu toka umeanza NBC Premier League, mimi kuitangaza, to me the best match, yani ni ile ile, yani ushindani ule ambao
Kulikuwa kuna kupishana.
bana, yani mechi tamu sana, mechi ya viwango mno. Kwa hiyo salute, na anavua kofia kwa ajili ya Yanga na Azam ambao wametupa burudani nzuri. Kofia ukiona imevuliwa ya mtu mzima, basi ujue na mimi nimevua, basi hilo jambo na waheshimu.
Yaani mpaka mtu anaona amevua kofia. Kwa hiyo mtu akiuliza ni kwa nini, ni kwa nani, kwa ajili ya Yanga na Azam.
Ya, na waheshimu, wametupa burudani nzuri, na hata wachezaji uwanjani wamejaribu kuwaburudisha mashabiki. Hata mashabiki waliokuwa uwanjani hakuna mtu alikuwa na amani. Unashangilia ukasema sema Mungu wangu tunatoboa kweli. Ilikuwa ni mechi ngumu sana ya viwango mno.
Kuna bato ambayo ilikuwa ipo pale katikati, tuanzie na hii kati ya Faila Sufi Feisal Salum Abdallah dhidi ya Khalid Aucho. Ilikuwa kuna bato mpaka kuna muda sasa ikabidi Faisal aombe kadi na Khalid akaipata. Kwa upande wako kwanza, ile bato umeitizama vipi na unaamini nani ameibuka kidedea kati ya hawa watu wawili?
Ilikuwa ni bato nzuri ya kuishuhudia. Unajua Faisal ana story kubwa na Yanga. Na hii ni mara ya pili anacheza against Yanga toka ameondoka. Mara ya kwanza alicheza Mkwakwani katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, walifungwa tena 2-0. Na kuna picha moja alipigwa baada ya goli ameshika akajikuna hivi. Na picha ile ilipigwa professional kabisa kwa sababu alikuwa ni story of the game. Na kuna story nyingi za Faisal na Yanga ambazo zimepita. Kwa hiyo kuna muda yeye mwenyewe anatamani kuionesha Yanga kwamba niko na thamani kubwa. Anajaribu kuionesha Tanzania na Afrika kwamba nina thamani kubwa. Na no doubt the boy has talent, my brother. Umeona amecheza kwa kiwango kizuri sana katika hii mechi ya leo, na ametoa kilicho bora. Ameanzisha mashambulizi, amepiga pasi nyingi nzuri, na ameingia one against one, sio mara moja. Kuna moja ile ya Khalid Aucho alimfungisha tela, kaanguka kaondoka, Khalid akashika bukta lakini akamwacha, mwamuzi akamwambia twende, mpaka akamchezea foul, akaonyeshwa kadi ya njano. Kwa hiyo alikuwa anaondoka ambao kwenye eneo la hatari, na Khalid alikuwa anajua hii ni dangerous play, nikimwacha ende itakuwa ni hatari. Kuna moja alichukua mpira kiufundi mno dhidi ya BBD, the Shark Dickson Job, big brain defender, alichop zile wanafanyaga akina Gaucho enzi hizo, wanafanya akina Zinedine Zidane, Zizou Yazid, mafundi wa mpira, sio unaelewa eh? Akina Cesc Fabregas, wale ambao akina Iniesta, wale ambao wamejaliwa malumati mguuni, madini ndio wanafanya.
Vitu vipo mguuni.
Alichukua ile akaiondoa, akaondoka kwenye njia, akaenda kucheza foul, ikawa ni free kick, sio? Kwa hiyo alikimbizana, haya mcheza foul ni Mudathir Yahya, na akaonyeshwa kadi ya njano, baadaye Gamondi akamtoa kwa technical issues, sio? Kwa hiyo Faisal amecheza vizuri, na kuna moja volley aliikosa kama kawaida anapiga zile, lakini haikuwa bahati kwake, akashindwa kufunga, ilikuwa nafasi nzuri ya mwisho. Kwa hiyo Faisal amekuwa na kiwango kizuri, na leo ameendelea kuprove kwa watu kwamba mimi ni Faisal Faile Sufi, Zanzibar finest, bado nipo kwenye soka. Wanasema class, yani ule ubora huwa ni wa kudumu, lakini kiwango huwa kinapanda na kushuka, kucheza muda mrefu, lakini ameshaanza kurudi na bila shaka utaendelea kuenjoy na kuenjoy.
Kuna story nyingine kubwa ya mfungaji wa mabao yote matatu Anamshusha Jean Othos Baleke pale katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
5-5.
Kwa upande sita hivi sasa.
Afunga 6 ndio.
Sita hivi kwa anamshusha Baleke bana.
Kweli bwana, kafunga 6.
Kwa hiyo sasa hivi ndio story kubwa. Kwa upande wako kiwango cha Stephane Aziz Ki Master Key umekionaje?
Of course. Alitambulishwa saa 9 usiku. Wengi hawakulala na mimi sikulala kwa sababu usajili wake ulikuwa ni saga kubwa. Lilizungumzwa kwa muda mrefu na Yanga wakaitengeneza habari kuwa ya mauzo zaidi na iliuza kweli kweli. Mwamba kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas, mchezaji hodari kweli kweli, bora sana yule jamaa. Na leo ameonyesha kwamba yeye ndo mchezaji ghali zaidi katika NBC Premier League. Yeye ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye hutaki kumkatia tamaa. Last season alipata wakati mgumu kwa adapt mazingira, akazungumzwa mengi, lakini sasa hivi ni key player ndani ya Yanga. Ana magoli 6, afunga hat-trick kwenye mechi ngumu sana ambayo wananchi walianza kuongoza dakika ya 8, akifunga goli zuri kwa Tobo mbele ya golikipa mzuri sana Idris Abdullahi. Wakati Idris akifikia atapiga, akapiga Tobo na Stefani akauangalia mpira akiwa anaondoka kwamba unaingia, alafu baadaye akageuka kama anataka kushangilia. Anaringa sana yule jamaa. Anafunga vikubwa lakini anavichukulia kawaida kwa sababu ameshafanya sana.
Analinga kweli kweli.
Azam anasawazisha goli zuri, nafungwa na Jibril Sila. Ile cutting Jiara angevunja kiuno, bora hata akushika ule mpira. Afungwa goli zuri mno ambalo mambo yanakaa sawa. Lakini Jibril anachezwa foul na Mwamnyeto, was clear penalty. Mwamuzi anaifunika, anafunga Prince Mpumelelo Dube, sura kama mama yake au dada yake, very soft, anachekacheka tu lakini ni smiling killer.
Ukiangalia ule upole wake.
Anapigia penalty nzuri. Jiara aliiona lakini ilikuwa ni power shooting, asingeweza kufikia. Wakati wananchi wameloa, wameloa, wameloa.
Wameloa. Kama hawaamini.
Hawaelewi, ukiangalia majukwani, bwana hii noma. Lakini anaibuka Stephane Aziz Ki, anafunga goli kwa free kick, piga shuti kali, Idrisa na ukeshi ule mpira unamporochoka, unaingia golini, watu wanarudi 2-2 on scoreboard. Azam anajaribu kuchukua game lakini wananchi wanaonesha kwamba sisi ndio defending champions, sio? Wanachukua mechi, anachukua mpira Stephane Aziz Ki anapiga na mguu wake wa dhahabu kwenye engo ambayo goalkeeper anajaribu kudive hola manyoya. 3-2, mechi inamalizika. Ushindi muhimu, ushindi wa kibabe, na hivyo ndivyo great club inatakiwa kushinda, great team inatakiwa kushinda kwenye mazingira ambayo unaamini imelala, wananyanyuka na kupata ushindi. So bravo, hongera kwa wananchi, wamekuwa na klasi hiyo kwa muda mrefu sana na wana timu bora kweli kweli.
Na bila shaka Azam kwa ile mentality ambayo aliingia nayo ya kutaka kuvunja kisasi, unaamini pengine imekuwa imechangia kumponza katika mechi hii ya leo?
Haijamponza. Of course wanapocheza Azam na Yanga, Yanga na Azam, mara zote ni tough match, it's not his game. Ushindani huwa ni mkubwa sana na wachezaji wanavuja jasho kwelikweli uwanjani. Kuna zile tunasema vishoka uwanjani vinapigwa kweli kweli. Kuna moja kama unakumbuka, alikatwa mtu wa Yanga, mwamuzi akapeta, anajaribu kwenda Azam naye akakatwa, mwamuzi akapeta, twende. Watu wakaendeka, chezeni mpira ninyi wanaume, ndio maana inaitwa derby ya Dar es Salaam.
Twendeni.
So Azam wanakuwa wanacheza vizuri sana against Yanga au against Simba katika hizi mechi kubwa, na leo wamecheza vizuri my brother. Waishachukua, walianza nyuma wakasawazisha, wakaongoza, wamekuja kupoteza mechi, au sio? Lakini kwa maana ya performance fantastic, wamecheza vizuri mno. Ukiangalia Sheikh Sidibe mlinzi wa kushoto alikuwa kwenye kiwango bora sana. Lusajo Mwaikenda mlinzi wa kulia alikuwa na kiwango kizuri. Maliku Noah amecheza vizuri, the same to Dani Amo amecheza vizuri. Midfield Bajana alicheza vizuri na James Akaminko, Faisal amecheza vizuri, Prince Dube amecheza vizuri, Jibril Sila alikuwa amecheza vizuri. Kwa hiyo wamecheza kwenye kiwango kizuri, lakini quality imeamua mchezo, ubora umeamua mchezo. Yanga wameonyesha ubora mkubwa, ndio maana wameshinda. So mimi nawapa pongezi kwa Azam kwa kuwapa challenge nzuri Yanga na kuwapa watazamaji mchezo mzuri, burudani nzuri. Hata mimi nimetangaza mechi tamu.
Mechi yenye magoli matano was superb match ambayo nilikuwa na energy all the time kwa sababu ilikuwa ni vuta nikuvute, piga nikupige. So mwamba Umalila nimeenjoy.
Sawa sawa.
Kabla sijarudi Umalila.
Kabla hujarudi Umalila, hiyo izingatie, hiyo ni NB.
Ndio NB izingatiwe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya fanya kabla sijarudi.
Kabla hujarudi Umalila.
Kurudi kuko pale pale.
Lakini mambo bila shaka mazuri, tumalizie. Nyota wako wa mchezo ulimuona Aziz Ki.
Nyota Stephane Aziz Ki, fantastic performance. Of course amefanya vizuri mno na kuscore magoli matatu against Azam kwenye derby haitokei mara nyingi. Mchezaji ambaye anaibuka mkombozi ndani ya dakika 90 ngumu sana ambazo wananchi wanaamini tutashinda kweli, itakuwaje? Lakini mwanaume anasimama na kuisimamisha bendera ya Burkina Faso Dar es Salaam, hekalu la Lupaso, cathedral ya soka la Tanzania. Watu wanashangilia, watu wanapata kisukari. Aziz Ki ananyosha mikono yake, anaonyesha jukwani kumpoint president wa Yanga kwamba I am Stephane Aziz Ki, magician Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas.
Stefania Aziz Ki.
Amepiga ile bwana. Idris amejaribu kwenda lakini Hoi bin Taban
Kumbe bado unaweza kumuonea tu Idris bure.
hawezi kudaka shekhe ile. Na wewe unafikiri maisha sio matamu? Wewe wa kuvunja kiuno, wewe vipi bwana?
Kila mmoja anatamani maisha.
Wewe bwana vipi, maisha ni matamu bwana. Unavunjaje kiuno? Mpira upo tu.
Lazima upo tu.
Mechi ziko 30. Kwa nini uhangaike na shuti kama lile?
Kwa lazima ujiangalie bwana.
Was fantastic. Kwa hiyo ilikuwa nzuri sana. Hongera kwa Aziz Ki na Yanga.
Sawa sawa. Bwana mimi nikushukuru sana. Lakini sasa itakuwaje sasa Umalila sasa?
Ya nchi na watu wengi. Wacha nirudi Umalila. Wacha nirudi Umalila.
Sasa si itakuwaje sasa?
Usina wasiwasi.
Mi na wile.
Huyu ana yule? Ni mfumo. Kule kuna baki na mfumo unaendelea. Mimi naenda kule lakini mfumo unaendelea kufanya kazi.
Unaendelea.
Kwa hiyo kazi ipo.
Unaendelea. Sawa sawa. Kazi iendelee.
Wile nyuma ya kamera, Will Vin Trend. Kazi ipo.
Kazi iendelee.
Wote mambo burudani, lakini Umalila kama kawaida.
Kupo pale pale.
Assalamu alaikum.
Shukrani sana.
Amani iwe nanyi.
Baraka Addison Mpenja, mtangazaji wa mechi hii ya leo dabi ya Dar es Salaam, ambaye ametamatisha hivyo. Mimi naitwa Jadu, Wilvin Trends anakupa picha.